Tabia nyingine ambayo ni muhimu ambayo lazima ujifunze na iko ndani ya uwezo wako ni jifunze kujilipa wewe kwanza. Dunia jinsi ilivyoumbwa hii, hakuna mtu anakufikiria wewe kwanza.
Kabisa. Hiyo nakubaliana na wewe 100%.
Nobody, no.
Tena 500%.
Wewe unaambiwa hata kwenye haya mashirika wanasema customer service, ni customer first, mteja kwanza, lakini probably they are not thinking about you as a customer.
Yaani as a customer.
Wanafikiria kuhusu ofisi yao, wanafikiria kuhusu profit yao, wanafikiria kuhusu usalama wa bidhaa zao na huduma zao. Hata mke wako mwenyewe hajakuweka wewe wa kwanza, wala mume wako.
Kabisa, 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 kabisa.
Yani naweza kusema labda
Mfano mzuri tu hapo Mopao, tukipiga picha mi na wewe.
ndio. Ndio.
Ndio.
Yes.
Mi nikitoka vibaya, wewe ukatoka vizuri, tataka picha ifutwe.
Yes. Ehe. Ah, bwana, mfano mzuri sana. Na no, alicha hata kabla ya kufuta, tukipiga picha hapa pamoja, wewe nikikupa simu yangu uangalie ile picha, mtu wa kwanza unaanza kujiangalia wewe kwanza.
Naanza kujiangalia mimi.
Kwa nini? Kwa sababu by nature binadamu ni self-centered.
Yeah. Self, yeah.
Binadamu ni mbinafsi. This is a human psychology.
Iko hivyo.
Kwa hiyo lazima ujifunze kujilipa wewe kwanza. Ukipata pesa, jifunze kujilipa wewe kwanza. Katika hii pesa mimi ya kwangu ipi? Ndio maana serikali, wale ambao mnafanya kazi za kuajiriwa, kuna kitu inaitwa PAYE, pay as you earn. Ile ni kodi ya serikali. Ile mwanangu, hata kabla cheki haijafika kwako, serikali kashakata juu kwa juu.
Usiache kwa chake.
Ashachukua chake mapema kwa sababu anajua binadamu tulivyo. Ukiachiwa wewe unaweza usilipe.
Msilipe. Yeah.
Mungu mwenyewe ukipata pesa akwambia, nipe kwanza mimi fungu la 10 kwanza.
Sawa.
10% inakwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Changu kwanza.
Kwa lazima ujifunze na wewe kujilipa kwanza. Unajilipaje? Lazima uanze kujifunza kufanya vitu vinaitwa savings, kujiwekea akiba. Akiba ambayo itakusaidia katika mambo mawili au matatu nitakayoyataja. Kwanza, akiba itakusaidia wakati wa shida. Binadamu, sitaki kusema kwamba kaumbiwa shida, lakini binadamu pia ana shida zake maishani.
Sure.
Unaweza kukuta janga lolote. Kwa hiyo tunaita emergency, lazima uwe na emergency fund. Lakini pia lazima usave kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu pia kusave peke yake hakutoshi. Pesa siku zote inashuka thamani. Kwa hiyo lazima ujifunze kuiwekeza ile pesa. Kuwekeza, of course, engineer hapa huwa anaongea sana mambo ya kuwekeza na nini. Ni darasa ambalo wana wamejifunza sana kwa muda mrefu.
Sana sana. Sana.
Sihitaji kupoteza muda hapo.
Yeah, sure.
Lakini sababu ya tatu ya kusave, kuna vitu vinaitwa fursa huwa vinatokea. Wewe unaweza kuwa umesave hela yako hapa, akatokea mtu ana kiwanja anauza, kiko kwenye prime area, ana matatizo. Akamwambia, bwana, hii kiwanja mimi ukinipa milioni 2, tunahitaji milioni 2 tu nimpeleke mtoto wangu hospitali akafanyia operation. Kile kiwanja ukipiga mahesabu kinauzwa milioni 10. Ukinunua kile kiwanja unakuwa umepatana na fursa. Au unaweza kukutana na fursa ya kuanzisha biashara, kwamba kuna mchongo umetokea, inahitajika milioni 3 tu ili kufanikisha, na ni immediately. Huna hiyo pesa, unajaribu kwenda kukopa, utamkopa nani? Labda mtu mwenyewe ukopesheki. Kwa lazima uwe na pesa yako binafsi ambayo inakusaidia wewe pia kupata fursa za maisha uweze kuzichangamkia.
Sure.
Lakini la nne, faida nyingine ya kusave ni kwamba kusave kuna kusaidia wewe ujisikie vizuri. Inakupa kitu inaitwa peace of mind, yaani ile amani ya moyo kwamba na mimi nina changu mahali nimewekeza. Unajua mtu mwenye pesa analala usingizi mzuri zaidi kuliko mtu asiyekuwa na pesa.